Now, this man is like a brother to me and he has the height of the gods. Huyu msee ni mrefu na si hiyo tu, ni mtanashati, kijana mtanashati. He's a Kenyan comedian, he's a writer, he's a producer, what is he not? He's a J. Cole of comedy, you guys. Let's welcome YY Comedian.
Yeah.
Hapo kwa mtanashati.
Lakini we ni mtanashati.
Mtanashati.
Tubaki hapo kwa mtanashati.
Tubaki hapo tu.
Mtanashati. Karibu sana huku kwetu. I think
Asante sana.
Yeah.
tumekuongelelea a few times hapa
Mm?
Yep.
hii Chatspot.
Hii kwa hii meza tumeongea.
Lakini mazuri tu, mazuri tu,
It's a pleasure to be here.
Yeah.
mazuri tu, yeah.
Nimefurahi sana kuwa hapa by the way.
Eh.
Yeah.
Na feel kama niko nyumbani lakini hatujaanza bado.
Ai, imagine hatuja.
Hatujaanza lakini karibu sana. Wacha tu
Asante.
Yes.
tuanze tu, ulianza comedy lini?
Hey, comedy nilianza 2013.
Ehe.
That is professionally.
Yes, professional.
Professionally.
Sasa ile inaanza kuleta, achana na hiyo, achana na hizo za huko
Of course ulikuwa unachekesha watu huko kwa
Wewe ndio ulikuwa class
eh.
high school.
clown ama ehe.
I definitely. Both clown na Chopi Wadaro.
Yeah.
Aha, wewe ndio wale wase unakuja unachekesha watu hamsomi alafu kesho uko na A.
Bas.
Alafu amepita.
Aha. Aha, okay. Tunakucheki, tunakucheki.
So 2013 pale kidogo kidogo Churchill Show.
Yeah. Churchill.
Hey, Churchill Show ilikuwa noma kuingia bwana.
Ehe.
Eh?
What was the
Ilikuwa ukiingia by the way so nikuulize.
Eh, audition ni watu 200. Eh, niulize.
So wacha tu nikuulize, so alikuwa na cut aje wase wenye wataingia Churchill?
What?
The audition ilikuwa inafanywa na some creative team. Hata
Si
It's not him.
the first hata si yeye.
yeye. Wa?
Okay.
So unafikiria unaenda kuona Churchill wapi?
Hapana, hata ajua. Hata saa zingine Churchill ajuangi watu wana perform.
Ah, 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 ah.
Na unless labda sasa pale kwa main show na anajuanga
Yes.
Eh.
because hii ni show yake sasa lazima kuja peruse kidogo.
Ehe.
But at the beginning si anatengeneza program hata ajuangi ni nani wana perform hii wiki.
Okay. Yeah.
Eh.
You know. So every Tuesday watu walikuwa wanatokea pale kufanya auditions.
Okay.
Unatokea watu hapo watu 200, watu 300. He?
We?
Mnafaa muchape na unajua sasa hakuna kitu ngumu.
Na unapatiwa how many minutes?
Unapiga piga tu set yako uende.
Ah, okay. Ehe.
Na hakuna kitu ngumu kama unapiga set na hakuna audience. Una auditioniwa bila audience na hii ni kitu
Ah, ah,
Oh God, hakuna wasi
inafaa ikuwe funny.
ah, ah,
wanacheka.
Eh.
ah, ah. Ah, wasee wacheki.
So unajichekesha.
Ni ngumu sana. Most of the time it's very difficult kuchekesha. Unajua kuchekesha ni perception.
Watu wamezoea hizi vitu.
Yeah.
Eh.
That is why crowd isipocheka hata kitu watu wanaweza kosa kucheka joke funny
Yeah.
Eh.
because but crowd ikicheka home pia mtu akiwatch anacheka hiyo.
It's like a reflex. Yeah.
Yes.
Eh. We?
So unaweza piga hiyo ni ngumu sana dry run kushinda. So mnapiga unaambiwa rudi Wednesday ama rudi Thursday.
Wa, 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 wa.
Yeah, so do you feel the Kenyan crowd is a funny crowd? Do they accept your yeah, like are they easy to make laugh?
Are they easy to make happy?
Like to make them laugh?
Yeah, to make happy.
Is it easy for them to make them laugh?
Well, I think this question is ina depend.
Yeah.
It's very relative.
Ehe.
Because kuna mtu mwenye anafeel Kenyan audience ni tough proper.
Eh.
Kuna mtu mwingine anafeel Kenyan audience ni rahisi.
Yeah.
Ehe.
Though I think Kenyan audience ni wa diverse. Kuna wenye wanataka wale macomedians wenye wanavaa vitu kwa tumbo nini nini, wale wa kupaka paka vitu kwa macho
Zile basic tu,
Clowns.
kuna watu
basic.
Yeah.
wanafurahia hiyo.
Yeah.
Kuna wenye a small crowd ndio wana appreciating
Yeah.
Real comedy,
real comedy.
That's true.
yeah.
That's why ukiangalianga vizuri sana macomedians wengi hu prosper ni wale either ana represent a tribe ama ana represent some character.
That's true. Yeah.
Au ndio prosper sana. Kenyan audience I think wako more culture based.
Okay.
Yes.
Na unaweza sema comedy yako ni culture based ama ni it's just as diverse as your audience?
I think I do diverse comedy. I can wake up to I just don't do tribal jokes. Ati Wakikuyu walifanya hii, Waluhya walifanya hii.
Aha, okay.
No, it's just not my type of comedy.
Yeah.
It's not my type. I respect everyone that does that. It's not like I have.
But it's not for you.
But then you do SDA jokes.
Yeah, it's not for me.
When you SDA?
Kwanza we ni SDA.
No wonder you can make those
Yes, I'm SDA.
And does your pastor have a problem with it?
Not really, not really.
Okay.
People who have a problem with it, in fact, are people who are not even SDAs.
Imagine.
Uh-huh.
Niambia, wewe utaenda mbinguni, you are mocking God.
Juu najua mimi ongelelewa Kikuyu vibaya, but mimi husema ni juu mimi ni Kikuyu.
You will not go
Yeah.
Hakuna kitu unaweza do.
to heaven.
Yeah.
You are mocking God.
That's true. Yeah, that's true. So SDA hawana shida.
Ah, wana shida.
Yeah.
Okay, unaweza kumbuka set yako ya kwanza? Ama huwezi kumbuka?
Ya comedy. Set yangu ya kwanza ya comedy
Ehe.
Yeah.
nilikuwa napiga story ya.
Eh.
I think Ole Kiyiapi hiyo time alikuwa na vie for president.
Yeah.
Ehe, ehe.
Si ndio? And
Akaanguka vibaya sana.
2013? Oh no, wait.
around hiyo time, si ndio?
Yeah.
Ehe.
So what happened is that kulikuwa na dawa fulani ilikuwa inaitwa Parodontax. Sijui kama unakumbuka Parodontax.
Mimi sikumbuki.
Sikumbuki.
Ilikuwa na dawa fulani ya for those that bleed while brushing their teeth. Ukumbuki?
Oh, I think nakumbuka kitu kayo.
Sikumbuki.
But you know also because periodontal is a disease ya meno.
Oh, ya kubleed kwa
Yes.
Yeah.
Sasa kulikuwa na dawa fulani ya nini?
okay. Ehe.
So I think joke yangu ilikuwa ma politicians walikuwa wanapewa vitu
Yeah.
Eh.
wakirewardiwa kwa presidential ile debate nini, alafu ikifika kwa Ole Kiyiapi akaambiwa wewe unapewa Paradon, but basically it's cause ana
Yeah. Ya meno.
Watu walicheka.
Ana meno.
so definitely akibrush lazima
Watu walicheka.
And that's the question because for real, for real, you're like the J.
That's hilarious.
Cole of comedy.
Mm-hmm.
Nashukuru sana.
And you know that. And your jokes are very intellectual. Do you think about it much later and think that you have to water down your comedy so that some people understand?
Intelligent, yeah.
Do you feel like some people don't understand your jokes?
Kuna zenye zinaweza wapita.
Yes.
Eh, zimepita tu shwa.
Yes.
Yeah.
Eh.
Who happen a lot, who happen a lot. Even when I did there's a Chipukizi joke that I did
Ehe.
Yeah.
a while back.
Mhm. Mhm.
And then I said there's a time we went with Chipukizi kwa dem fulani, alafu dem alikuwa muongo akamdanganya, and then so akapigia boyfriend yake, and then so we had to leave.
Niliona. Yes.
And then while driving, Chipukizi alikuwa drive uchi, and then the policeman akatusimamisha.
Yes.
And then luckily we were not arrested, and so the audience were asking why we were not arrested. Nikasema juu Chipukizi alikuwa na kitu kidogo.
Eh, people didn't understand.
And a lot of people, so alikuwa na kitu kidogo, so they did not understand that. Unaona?
Yeah, exactly.
Okay.
So kuna mtu ako zile za nichekee wapi?
Eh,
Nichekee wapi? Because yeye anajiambia kitu kidogo ile ya pesa, unaona?
yeah.
Eh,
They were not even relating.
Yeah.
There's a time nikasema, because there's a guy who actually in China alienda
that's true.
Yes.
kaiba nyoka.
Eh, eh,
And akiiba hii nyoka akaificha huku ndani,
Yeah.
ah,
Yeah.
ndani ya trao.
ah,
So I said hii nyoka haikumuuma because nyoka ilikuwa comfortable, like, ah, kumbe hata tumekidnapiwa wawili.
Akata ehe. Mwenzio.
Tuko wawili, tumekidnapiwa wawili. So nichekee wapi? Nichekee wapi?
Hawalewi.
Ah.
what?
So now, do you ever feel the need to water down
Ah, God.
Not really.
your jokes so that they understand?
No. I have to grow with my audience. Mpaka
Yeah.
Eh, itabidi waelewe.
wajae hao watu wenye, yes. And the more tunafanya hii comedy deadly, tutaenda tukiconvert audience.
What? Yeah.
Na audience pia mindset yao ikishapanda, hawatairudi huko.
Yeah. And speaking, lakini pia speaking of comedy deadly, you've spoken about Eric Omondi and said
That's true. We.
Yes.
that he's in his comfort zone.
Yes.
And me, no, I'm not starting a war.
Ehe.
I'm just asking, if someone is in their comfort zone, what are you doing as a comedian so that another person in the next 5 years doesn't say the same about you?
Mhm.
What happens is ni msee ujiona wapi? Unajua kila msee tunaweza jiambia tu msee ako comfort zone, kumbe amefika.
Yeah.
Mm.
Ako poa hapo.
Kumbe amesema uko comfort, kumbe hataki kwenda huko mahali, no?
Yeah.
Unaona?
Eh,
Because me, I'm looking at great things. I'm looking at a place where tunaweza toka tu hapa tuende tujaze US na si ati Kenyans the diaspora.
Yeah.
eh. Kila mtu.
Unaona, umeenda kupiga comedy and then wase wote wanakam because comedy versatile, unaona?
Eh. Mm.
So unapata there are a lot of people wenye art yao imestagnate na hawajui.
Mm.
Na hawajui. And comedy, first of all, comedy is very different from music.
That's true.
Yeah.
Because music, you can repeat a song. In fact, ukitoa kwa event, watu wanajua already the song you're going to perform.
Exactly. Wanajua ni wimbo eh. Bas.
Ah, King Kaka tupe Dundai. Alafu
Imagine.
Eh.
tupe nini, unaona?
Yeah.
Eh.
They already know what you're coming to.
Yes, to perform.
As a comedian, when you're walking on stage, the audience do not know.
It's new. Yeah.
Hata wewe hujui kama unaenda kuchekesha.
Aki.
Result yako unapata ngapo. You don't know how good these jokes are until you.
So you gauge yourself hapo.
Mm.
Yes.
Eh.
So one thing, one disadvantage ya muziki, which is an advantage to comedy, hiyo ni disadvantage ya comedy, you can't repeat.
Okay. Yeah.
Mhm.
Now one disadvantage ya muziki ni kitu kifanyikianga tu audience wakuambia sasa wewe huwezi.
Yeah.
It's very hard to have a comeback.
Oh no. For real. Has that ever happened?
With comedy,
Yeah.
Eh.
it's easy.
Eh.
Having a comeback ni you are as good as your last joke.
Yeah, another joke.
Come and try again.
Yeah,
Another joke.
Yeah.
Another joke.
another joke.
Give us another joke.
Ah, hii imetuchekesha. With muziki hata ukiangalia vizuri kwa industry, wale wase wamebaki relevant ni juu wanadu kitu.
Eh. Uh-huh. Mm.
Yeah.
Exactly.
Wakiwacha tu kidogo hivi unashangaa, hey, nani alienda wapi?
Alienda wapi?
Eh. But that's true.
Na hawezi rudi hata watry wafanye nini wafanye nini, una get?
Eh.
Yeah.
So comfort zone exists, but sasa mimi siwezi blame mtu 'cause labda mtu anaona yeye amefika.
Mm-hmm.
Yeah.
Eh, we yako ni different.
Yeah.
Yenye unasema ni comfort zone yake amefika.
Yes.
But anyway, guys, let's show you a small clip of this funny guy over here.
Amefika. Ako sawa.
Men, we use Google. We Google every time. Mwanaume, umeenda kwa washroom, alafu kasikia makojo ni moto. And then unafeel itchy kidogo kwa mbali. And then the urine is concentrated. Mtu anaingia Google saa hiyo, symptoms of syphilis.
Ndio hiyo sasa.
Oh my God. So, do you watch other comedians or do you feel like you might end up having imposter syndrome if you watch other comedians?
Oh, not really. You have to watch people. You have to watch people because one thing with comedy is that you have to be very fresh.
Okay. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
So you can't be fresh if you don't watch other people. Because unaweza kupiga kitu yenye mtu mwingine ashapiga.
Yeah, that's true.
Yeah.
So I watch Kenyan comedy, I watch international comedy, I watch Dave Chappelle.
Mm-hmm. International.
Dave Chappelle is my favorite comedian.
I love Dave Chappelle.
Ah, it's hilarious.
I watch Dave Chappelle, I watch Chris Rock, I watch Chris Tucker and the late Bernie Mac.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi repeat mpaka video zake most of the time.
Right.
Yeah.
Unaona?
Okay. Yeah.
You have to watch people
Mm-hmm.
Yeah.
because you cannot be the best at it. Kuna mtu mdeadly kushinda.
Mm-hmm.
That's true.
Juu ukishindanga kwa vitu zako ama vitu ziko kwa surrounding, huwezi do kitu deadly out of the circle.
Yeah.
So you have to watch other people doing great things ndo uende.
So nani mdeadly hapa Kenya?
Mm-hmm.
Hapa Kenya, Butita ni mdeadly.
Comedian. Yeah.
Yeah. Hands down.
Butita ni mnoma.
Intelligent jokes as well.
Yes, and a great writer.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
And the audience hawajamu experience vile
Yeah.
Wanafaa kum experience.
wanafahamu experience,
Yeah.
Yeah.
and I know they are going to experience who Butita really is. Butita is a personal friend
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
and I know him.
Mm.
Na tunajua vizuri how deadly that man is.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
And so because audience pia inakiamuka, sasa tukirudi kwa zile ati sasa Mluya hii tunaweza chekesha watu.
Lakini si watu wanachekesha wengine huku wakianguka kwa matope.
Hizo tukirudi hizo tunaweza chekesha.
Aki.
Ati niambie nitengeneze jokes za Waluya 10, naweza kujengea 10 in a minute, very fast.
Eh. Very fast.
Those are
Very fast.
It's easy.
the easiest jokes. Ama ati Karen wanafanyanga hivi, alafu Kileleshwa wanafanya hivi.
Mm.
Oh, Kibera hivi, nini hivi.
Eh. Hizo uko nazo.
Hizo uko nazo.
Shortcuts. Hizo ni shortcuts.
So of course you know why you can't live here without explaining to us why.
Oh, why?
Why?
Yeah.
Why was my father's name? That was my dad's name, nickname.
Okay, because
Given to him by his Kalenjin friends.
okay.
Yeah, so Kalenjin, in Kalenjin mtu YY ni somebody very outgoing, jovial, and huwezi mpata one place, ukimpata hapa kesho ako pale, kesho ako pale.
Mm-hmm. Mm-hmm. And you feel like you took his character 100%.
So yes. And so, yes.
Great.
Okay, that's nice.
Before we go though, you're the first comedian to have an inbuilt studio in the house, I think in Africa. But what triggered that?
What really triggered that is that there's a day I was actually looking for a venue to
Yeah.
Mm-hmm.
shoot a video.
Mm-hmm.
Okay? So these guys were charging me very expensive kushoot.
Mm-hmm.
Naambia ni aje, si tupatane mahali katikati. Sasa mnataka niwape ngiri so kushoot.
Okay.
Na si make do, unaona? Si tusapotiane mahali basi nitoe kidogo and then niwape other values.
Yeah.
I don't have to give you money, monetary value, but I can give you other values, labda niwalete clients hapa na nini tuonyeshe hii place vile inakaa because I have an audience na nini na nini.
Yeah. Yes. Mm.
Yeah.
So we toa. So nikatoa.
Tunataka do.
Mm-hmm.
By the time I finished nikajiambia hii ngiri so inaweza nitosha kujenga kale kameza na kufanya nini na unaona?
Okay. Ningejitengenezea. Eh. Nice.
So I went and got a bigger house.
Uh-huh.
Okay.
Got a bigger house.
Mm-hmm.
Sasa hii pesa ijirudi. In fact, when I was moving into a bigger house, mtu alikuwa anashangaa, "Wait, sasa unaenda you're going to spend more."
Ijirudishe.
Yeah. But you
But in the
In real sense, I'm
don't look at
long
actually saving.
it. Yes.
I'm actually saving because nyumba inajilipa.
run, that's true. In the long run.
Yeah.
True.
Yes.
Okay.
Oh, wow.
Thank you so much for coming, YY. Unfortunately, our time together is over.
What happened to your time?
Yeah.
Ah, imeisha.
No idea. Hata mi nashangaa.
Umekuja ukaichukua.
Hmm?
Hata mi nashangaa
Ndio
Umekuja,
imeenda.
nimeingia. We were just getting started.
We've just
imagine you've taken it. But anyway, thank you so.
I just wanted to host this show.
karibu lakini another day.
You know what? Tutakuinvite next time. Guys, we need to take a short commercial break, but do not go anywhere. We are not done yet.